Is KilimoDiaries on TV47. Tuko hapa Githunguri katika shamba la Ndung'u, and of course we are focusing on ndama from zero to maturity.
Absolutely. And before the break, we have seen ndama wale ambao wako zero from si zero from birth to about 2 months or 3 months.
Of course. Ehe, exactly.
Now we are in the modern pen where it is housing the ones from 3 months and above. And Ndung'u, kwanza, it is a modern structure. Perhaps why did you decide on this modern way of keeping them in the pen?
Ukitaka kuinvest vizuri, lazima uinvest na kitu poa. So kitu ya kwanza unatafuta a constructor mzuri mwenye anakutafutia kitu mzuri. So kitu yenye inakuvutia we kama client umekuja kwa farm ni nini? So ukiangalia usafi iko sawa and everything iko sawa. So hiyo ni kitu inakuvutia tu hata kama hakuna ng'ombe, angalia tu shade inakuvutia we mwenyewe.
Yes.
Yeah.
So first impression matters.
Very important.
Okay.
Actually 90% of it ni chuma, umechomea chuma, umechomea chuma. Mbona ulichoose kutumia chuma as opposed to kutumia labda timber?
Ukiweka mbao hawa ndama ukiangalia ama hii uchafu yote na unyevunyevu ya maji, mbao itaoza. Lakini chuma haiwezi oza. Ni ngumu sana chuma ioze. So lifespan ya hii shade ni kama 20 to 30 years compared to hii ya mbao.
Yes. Absolutely. And sasa one difference with this one from the other one is that hawa ng'ombe wako kwa ground. They are not on a raised platform. Perhaps hawa ndama. Perhaps why is it that way?
So kitu ya kwanza ukiangalia wale weight yao iko chini.
Yes.
So ukiingia tena hapa unakuta ni wazito. Sasa si wataangusha ile mbao. So unaona tunaiweka kando kwa sababu weight ishakuwa mingi na hawa sasa wametoka kwa ile ya kukunywa maziwa. Maziwa inakuanga na bacteria mingi, that's why unaona ile spacing ni ya kutoa hiyo waste ya hizo ndama juu iko na bacteria mingi. So unazileka hapa kwenye zinakula majani, majani at least iko sawa, sio kama ile ya maziwa.
Aha. Na ukisema weight, roughly hawa sasa tuseme mmoja ako na weight kilo ngapi?
Sasa wameendelea vizuri, ni kutoka from 80 kgs to 120 kgs.
So wanapanda every other time.
Interesting. Yes. Na so it means wanakula vizuri pia.
Wanakula vizuri.
Kama unamfeed vizuri, that's why nasema from 80 to 120. Yeah.
Sasa actually umezungumzia feeding, Sheila. Sasa hawa wamefika hapa. What type of feeds do you use to feed them?
So hawa sasa tunabadilishia, tunapea napier grass na bado tutachanganya na hay kidogo na bado utaongeza maize germ kiasi.
Okay.
Yeah, na kama uko na mashisha unaongeza kidogo. Yeah.
Okay.
Tena unampea ile supplement, ile chumvi ya kurambaramba ya kuongeza tu akuwe na afya kidogo. Anaongeza kama ameongeza afya yake.
Kwa chakula mzuri bro, labda tuambie ratio ya chakula per calf per day ama kwa hao ambao wako hapa na frequency ya feeding, una feed labda asubuhi, midday, jioni ama inakuwa namna gani?
Tunaweka majani. Hakuna wakati utakuta hizo penye zinakulia hakuna majani. Ng'ombe ndiye anafaa kusema kuona ameshiba aende akalale.
Aha.
Akihisi njaa akuje akule tena. Hakuna wakati utakuta hakuna majani hapo.
Na hawa ni kama wameshiba.
Kama unataka ya wameshiba sasa wamelala.
Ndio wanalala, wana rest.
Yeah.
They are taking a nap.
Okay. So we have done the feeding.
Yes.
But ng'ombe akiwa mkubwa, from ndama akiwa from mdogo hadi akiwa awe mkubwa, kuna vaccination.
Yeah, kuna vaccine.
Perhaps hebu tuelezee sasa huwa inafanyika vipi from when they are young up to pale ambapo wamalize hiyo program ya vaccination.
So the moment umemtoa kule kwa ile shade yenye unampea maziwa, unamleta kwa hii shade ingine, lazima adungwe shindano yenye ina ya deworming. Anadungwa shindano kwanza. So usimpatie ile ya kukunywa kwanza, umdunge ile ya kudunga kwa sababu bacteria za kona mingi na nini na minyoo pia, lazima unamdunga kwanza. Lakini kwa hiyo wakati ni ngumu sana unless kukuwe na outbreak ya diseases. Hakuna shindano ingine unafaa kumdunga. Yeah. Unless kuko na outbreak kama ya foot and mouth na zile zingine. Hiyo nanga shindano ingine unafaa kumdunga.
So my brother, unaweza sema kwamba challenge iko wapi? Challenge iko pale wakiwa pale the other side from wakianza, ama unasema kwamba pia this other side is more challenging? Where is the challenge?
Challenge zinakuanga tu pale kwanza kumtoa pale kwenye ananyonya, anakunywa maziwa, kumleta akimshamaliza hapo huku hakukuangi na challenge mingi kwa sababu hapa ni kukunywa, kukula tu na anakula tu napier grass ile ya kawaida na kumpea tu supplement kidogo. Hapa ananga challenge na kumdeworm Na uhakikishe tu anakaa environment mzuri, hygiene ikuwe mingi.
Oh.
Na in terms of unajua mimi najua ng'ombe huwa wana shida ya ticks.
Aha.
Je, hawa ndama pia wanapata ticks ama environment ambayo wako ni safi hai allow hiyo?
Environment yenye wako ni safi kabisa, haiwezi pata ticks hapa. Sijaiona kesi yote ya kuwa na ticks hapa.
So kuspray ng'ombe hapa hakuna.
Hapana, environment ni safi, borake uhakikishe kuna usafi kwa shade na hata uhakikishe umesafisha asubuhi na jioni. Hakuna uchafu yenye iko huko na hakuna yenye ugonjwa ama ticks yenye zinaweza affect hizo ng'ombe zako.
Talking of environment, nimeona hapa iko aerated vizuri. What is the importance of having such ventilations hapa ndani?
So as you can see, these are transparent roofs. Hii ni ya kuleta mwangaza. Then unabakisha tu spacing kidogo tu, unaachilia kidogo juu ya hewa kukuja. Juu unaona huko tumezingira vizuri na huko, so lazima hewa ikue inatoka tu na inaingia hewa mzuri. That's why unaona tumejenga tu hivi. Hauwezi zingira tu yote unless uweke cycling tu huku juu. Yeah.
Aha. Okay, so it means hata in cold seasons hawa ndama wanapata enough warmth.
Enough warm inakuanga tu enough warm kabisa. Yeah.
Na nimeona hao ndama ni wa different breeds. Labda kuna advantage ya kuhave a mixed breed kwa shamba lako.
Yeah, inakuanga na advantage kubwa sana because kama ni watu wenye wanakuja kusoma, kuna mtu hajaiona Freak V. Kuna mtu mwenye hajawahi ona, we had Girolando here. Kuna mtu hajaiona Girolando. That's a breed from Brazil. So kuna mtu hajaiona ng'ombe kama huyo, hata akiona hawezi mtambua. So hiyo ni kitu inakuanga ya kusoma. Kuna watu wenye wanakuja wanasoma hizi breeds zenye ziko. Juu watu wengi wanajua tu ile breed ya kawaida, Friesian and Holstein.
Na je, sasa hiyo ni advantage.
Ni advantage actually.
Je, kuna challenges ya kuhave mixed breed in terms of managing them?
Managing them inakuanga more easy. Sijai face any challenge kuziweka pamoja kwa sababu so long zimeshiba haziwezi pigana, haziwezi pigana hata kidogo.
All right.
Kabla tuweze kuruka pale kwa hela sasa, where we go commercial.
Aha. Aha.
Nimeona hapa Bwana Ndung'u ameweka lights hapa zile serious kabisa. Ameweka pia vile vile kwanza ametumia solar light, inamaanisha kwamba is an environmentalist.
Yes. Ehe.
Number two, ameweka CCTV cameras. So bro, who are you scared? Unaogopa nani?
So si ati naogopa mtu. Hizo CCTV zinakuanga ile wakati ambayo niko kwa kazini, naweza angalia kwa simu niangalie penye wale watu wenye wanafanya kazi kwa shamba. Unaona, nikiona hiyo shed si safi na kuna venye nitapigia mwenye anafaa kucontrol huko, nimwambie hujafanya vizuri, naangalia ndama fulani ni mgonjwa na hujaniambia kwa nini. So when it come to light, kwa sababu unajua stima bado ziko na cost, so unatumia solar tu.
So hata ukikuwa umetulia pale umetake break kutoka kwa ofisi unaweza angalia kwa simu vile mambo yanaenda kwenye farm.
Aha.
Ah, beautiful, beautiful.
All right. To jump kwa hesabu.
To jump kwa hesabu.
Now, what is the maintenance cost per ndama since akuwe mdogo hadi afike hii age ambayo sasa unaweza hata wauza? Maintenance cost huwa iko vipi?
Nikiuzia mtu ndama na muhesabianga kutoka ikiwa day 1. Day 1 ilikunywa 0.5 liters. So ikikuja from day 3 hivyo namwambia hiyo ng'ombe imekunywa liters ngapi za maziwa na multiply by 50.
Ooh.
Hiyo maziwa yote. Hiyo sasa ni ndama ambayo iko na 3 months. Unaona? Hiyo nikikwambia ndama ni 30,000 ama 40,000, nakwambia kulingana na calculation yenye nimefanya mimi, si ile ya kuguess tu, kwa sababu najua imetumia pesa mingi.
So tuseme on average ndama mmoja unatumia pesa ngapi?
On average inakuanga from 18,000 ikiwa na 3 months to 25, 20, 25. Yeah.
Aha. Huyo ni kwa ndama mmoja.
Ndama mmoja.
Wow.
Wow.
Kwa sababu unajua hiyo ndama uliweka na pesa ngapi? Hiyo mbegu.
Aha.
It's a sexed semen.
Yes.
Cost iko juu. So it depends, that's nakwambia it depends on the breed.
Like how much?
Nakwambia from 18,000. For a sexed semen ya Friesian, that's 2,000.
Wow.
For a sexed semen ya Girolando, that's 12,000.
Wow.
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 Oh, okay.
Na probably ni breed mgani bro unasema, kwa sababu umesema umetumia a lot of cost kununua. Ni breed yupi ambayo unasema kwamba ina perform vizuri sana especially kwa climate such a climate?
Huku hakuna shida yoyote ambayo tumeona kwa ng'ombe ambayo hakuna shida yoyote, lakini when it comes to milk production, Holstein is the best because you'll get a Holstein like there and I produce 39 liters per day.
And also for Girolando, I had one ilikuwa na produce 30, 42 liters per day. So zote naona zinaenda tu poa, sioni shida yoyote. Yeah, the climate here is conducive.
Aha. Okay. So kwa yule ambaye anakutazama sahi na anasema kwamba yeye amepata msukumo, anataka kununua calf, anataka kuingia dairy farming, labda advice yako kwake ni nini?
Kama unataka kuanza farming, lazima usianze na zile breed za ile za kienyeji. Chukua tu hizi ng'ombe ambazo ni hybrid. Ng'ombe ambazo zina grow haraka because huu ndama for only 14 months anafaa kuwa umempea mbegu. So that means ikiwa only 2 years and 2 months huyo ndama amezaa already. Unaona? So unaona it's a profitable calf unless si kama zile za kawaida za kienyeji zilikuwa zinazaa na miezi, zilikuwa zinaitisha mbegu na 18 months, 19 months na 2 years.
19 months.
Unaona? So hizi ni zinakonga profitable. So if you want to invest in dairy farming, look for a good breed, ndama mzuri depending on the climate kwenye umetoka wewe, environment yenye umetoka, choose the best because ukikuja hapa kama wewe unataka Jersey unaweza peleka Samburu. Unaona? Kama unataka Fleckvieh unaweza peleka Isiolo. Lakini sasa usiwezi peleka Isiolo, huwezi peleka Holstein, haziwezi pelekana hivyo.
Kwa sababu
Na hiyo climate,
Hiyo climate.
ya climate.
lakini pia huwa unawapa hiyo mawaidha ambaye.
Yeah, na lazima upe client mawaidha vizuri.
Aha.
Yeah.
All right. Jafe, si ununue kandama twende.
Yeah. Hapa na itabidi.
Let's go.
Hapa itabidi. Hapa itabidi. Kwanza in fact he has to give us his number.
Yes.
Sijui kama atapatiana hewani ama atupatie sisi wenyewe tukue nayo.
Si ndio tukue connection.
Tukue connection.
All right. Kwa yule ambaye anakuwatch na anataka kureach Ndung'u, atakupata aje?
Unaweza nipata kwa page yangu ya Facebook ama TikTok, Top Notch Dairy Breeders Kenya, ama namba yangu ya simu 0797 571 738.
Hebu irudie.
0797 571 738.
All right, and now we have come to the end.
Of course, na tunataka kusema asante sana to Mr. Ndung'u ambaye ametukaribisha kwa famu yake, tumeona ndama and of course from a few hours wakizaliwa up to maturity. I want to say thank you so much to the Kenya National Farmers Federation. Asante sana to you for watching and asante sana to the crew kwa kuhakikisha kwamba show ya KilimoDiaries imekuwa ya kufana sana sana sana.
Absolutely. And we do this every other Sunday at 7:30 p.m. only on TV47. My name is Sheila Chelangat, and this is KilimoDiaries, a show for the farmer, with the farmers.
And I'm MC Jaffe, by the farmer, with the farmers.